Watu ambao wanatumia dawa za pressure, kisukari, kansa, wanatakiwa wazingatie sana diet zao, kwa sababu zile dawa mnazokunywa zinafanya kazi kupitia nutrients, kupitia virutubisho ambavyo mko navyo mwilini. Lakini nimeona watu wengi sana wanawaambia watu, hata kuna msemo "you can eat anything as long as you take medication." Huo wataalamu wanasema huo msemo au kwamba unaweza kula chochote kijapo utakuwa unakunywa hizi dawa. Utaona mama ananunuliwa pizza, ananunuliwa juisi, ananunuliwa soda, mbona dawa anakunywa vizuri, hakuna tatizo. Hiki kitu ni kibaya. Ndio inafika stage kiasi kwamba umepewa dawa fulani, zile dawa tena huwa hazina nguvu, unabadilishiwa dawa zingine. Nadhani imewatokea, unafika unaongezewa dozi au unabadilishiwa dawa zingine, kwa sababu unakula matakataka, bado unakula ngano, unakula sukari, unakula mkuna, unakunywa maziwa, unatumia mafuta ya mbegu. Yaani hizo dawa huwa hazifiki tu mwili ndani na zikaanza kufanya kazi, never. Huwa zinategemea virutubisho vilivyokuwa navyo mwilini ndio zifanye kazi vizuri. Sawa. Kwa unakuta mtu anaumwa pressure lakini anakula kile anachokitaka. Anaumwa kisukari lakini anachokitaka. Miaka 5 10 baadaye dawa zinakuwa mbishi, anaongezewa dozi. Unazidi kumdhoofisha zaidi. Nini kinatokea? Utasikia amepata maji ya figo, amepata stroke, ini limefeli. Utasikia mwingine, mimi kichwa changu hizi panado za Masaki huwa zinanisaidia. Kuna panado ziko Buza. That's terminology. Mimi hizi dawa zangu, hichi kichwa changu, hivi vidonda vyangu, kuna dawa fulani waiponesha, kuna dawa fulani same same unakuta panado. Lakini kuna panado fulani na kuponyesha, kuna panado fulani kwa hauna nutrients. Sawa? Upungufu wa kinga mwilini ndio tatizo lako. Upungufu wa nutrients mwilini ndio tatizo lako. Kinga yako mwili haizalishi tu bila kupitia nutrients. Kwa kula healthy, huo unatumia dawa, huo unasimamiwa na mtu yoyote, sijui hata kama una madaktari wa diploma, kula vyakula halisi ndio itakusaidia wewe kupona. Sawa? Vyakula halisi itakusaidia kupungua, itasaidia kufanya hizo dawa zikawa zinafanya kazi vizuri, itasaidia kutokuumwaumwa, utaongeza kinga ya mwili. Okay? Itakusaidia matatizo mengi sana. Insulin yako itatulia, homoni yako insulin itatulia, na ikitulia insulin kila kitu kimetulia. Homoni zote zitakutii. Utosikia PCOS, utosikia magonjwa gani, utosikia arthritis, utosikia hivi, utosikia vile, utosikia vile. Sijui thyroid, sijui nini. Yote yataondoka kama utazingatia ulaji wa vyakula halisi, ulaji wa vyakula sahihi. Kwa hiyo unarudi kwenye point kule kule. Okay, kuwa active, kufanya mazoezi, strength training, tembea, kula vyakula halisi, lala, kunywa na hizo dawa zako. Sawa, uone utakavyo recover haraka. Some people wanatumia dawa alafu at the same time wanatumia sukari. Sukari inashusha uzalishaji wa white blood cell. Ukishusha white blood cell ikishuka, nini kinatokea? Huwezi kupona kwa sababu ndio kusaidia kupambana na magonjwa. So take care of yourself. Kwa sababu sukari unaokula inashusha asilimia 47 ya uzalishaji wa white blood cell, na kitu cha muhimu zaidi, unapungukiwa nutrients, huna white blood cell, unajikuta na kunywa dawa, kwa nini ni mwaminifu lakini bado siponi. Tatizo ni chakula, so rudi kufix chakula chako, haijalishi unakunywa dawa.